Nikukumbuke wewe kwa lipi? Ninachokumbuka kwako ni kile kiuno chako kigumu na ile 3,000 ulionipa baada ya kulala na wewe.
Mungu wangu, we dada, mbona umekuwa na maneno ya shombo hivi? Au una ujauzito?
Naachaje kuwa nao tena, una miezi 2 kabisa. Usinitolee macho ya Msukuma, habari ndio hiyo.
Hiyo mimba sio ya kwangu kweli?
Wewe ishia hapo hapo, usitaki kuniongezea matatizo. Hapa nilipo nina matatizo chungu mzima, sitaki yaongezeke tena. Hii mimba sio ya kwako.
Mimi nina wasiwasi na hiyo mimba. Toka nilale na wewe ni miezi 2 sasa imepita. Hiyo mimba itakuwa ni yangu.
Yaani wewe kichwa chako kidogo kama ilivyo akili yako. Nimekwambia hii mimba sio yako, na hii mimba tayari nishamkabidhi Mpemba. Ni ya Mpemba hii mimba, sio yako.
Ehe, kwa hiyo unataka umuuze mtoto wangu?
Sikiliza wewe, hii mimba nimeipata kabla ya kukutana na wewe. Kwanza nina kitu changu nataka unisaidie. Achana na masuala ya mimba.
Yaani kwanza ningekuwa na pesa tungeenda kupima hata DNA, kwa sababu nina uhakika kabisa huyo mtoto ni wangu, lakini sina pesa. Ehe, unataka nikusaidie nini?
Unamjua yule binti mwenye upara ambaye alikuwa ni mke wake na Mandevu?
Ndiyo namjua.
Sasa nilikuwa naomba nilijue jina lake kwa sababu jina lake mimi silijui, namjua tu kama Kipara, ila jina lake mimi silijui anaitwa nani.
Sasa we jina lake la nini?
Bwana kama unalijua niambie, usitaki kuniuliza uliza maswali. Haya, yule nipo naye kwenye vikoba. Kwa hiyo nataka nikamwandike jina kwenye vikoba. Wewe niambie anaitwa nani?
Okay, jina lake mimi silifahamu, lakini naweza nikakusaidia kujua kwamba anaitwa nani.
Sawa, naomba unisaidie kutafuta jina lake. Ukilipata ndo nitakwambia huu ujauzito ni wa nani. Hivi we Mpemba, ulienda hospitali ukapima DNA na huyu dada ukathibitisha kwamba huo ujauzito ni wa kwako?
Hapana, sijapima DNA na Mariamu.
Mimi nina wasiwasi sana na huyu dada kwa sababu anaonekana na roho mbaya, si ya kawaida. Kama ni mcharuko umezidi. Mimi mwenyewe mcharuko, ila huyu naona kazidi.
Hakika na mie nina wasiwasi sana na huyu dada kwamba ile mimba huenda si yangu, lakini sasa mie nimemaliza pesa nyingi kupima DNA. Nimepima DNA zaidi ya 3. Mapesa mengi nimemaliza huko, ndio maana saizi nimeacha, nimeona bora lipite tu.
Sawa Mpemba, ila mimi nina uhakika ule ujauzito sio wa kwako, na pole pia kwa kumaliza hizo hela zako. Ila yule dada ni mjanja sana usoni, namjua, na yule ni mkatili sana. Kuna siku atakufanyia jambo la ajabu hapa, hautaamini kwenye maisha yako.
Sasa nifanye nini?
Hapana, mimi sina cha kushauri hapo, lakini unatakiwa uwe makini sana huyu dada. Kuwa makini sana kwa sababu siku moja unakuja kulia machozi ya damu.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitakuwa naye makini tu. Ehe, na wewe imekuwaje na Mandevu? Mmeachana au umetorokea huku?
Mandevu mimi sijatoroka, nimeachana naye, na nimeachana naye kwa sababu nilishamwelekeza kwamba nina ujauzito na ujauzito sio wa kwake, ni wa Mpemba, na alikubali kwa sababu yeye alikuwa anashinda wiki 4 5 huko huko sokoni, arudi nyumbani. Na nilivyogundua yule mwanaume hana kizazi, hana mbegu kamili. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa tu pale, sina uwezekano wa kupata mtoto. Ndio maana nikamwambia umeshindwa kunipa mtoto, mimi nimepata mwanaume akanipa mimba. Basi sasa ndo yeye mwenyewe akachukua maamuzi ya kunipa talaka, mimi nikaondoka.
Okay, basi sawa, mimi nimekuelewa. Na naomba unisamehe sana mara ya mwisho. Nakumbuka nilikutukana wewe, nilikusema maneno mabaya, nikakutukana, lakini tusameane. Milima haikutani, ila binadamu twakutana.
Wala usijali, mimi nishasahau yote hayo.
I see, vipi rafiki yangu, habari za siku? Siku imekwenda vizuri. Vipi, kuna jipya? Hapana, hamna jipya. Vipi, ndo unafunga nini? Ndio, mimi ndo nafunga, naondoka saizi, muda wa kazi umeisha. Okay, sasa bwana, kuna kitu nataka nikuulize. Sijui sasa nitakukumbusha machungu. Okay, sawa, niulize tu, wala usijali. Yule mke wako mwenye upara mliachana? Yule nilimuacha kitambo tu, nilimpa talaka na akaondoka pale kwangu. Sasa kuna dada anamuulizia, sijui ni rafiki yake wa kwenye vikoba, si unajua tena mambo ya vikoba ya wanawake. Kuna dada anamuulizia. Sasa nyumbani kwangu mimi alishaondoka na sina mawasiliano naye mpaka sasa. Hapana, yeye anahitaji tu jina lake kamili. Anaitwa nani?
Kaka, mambo?
Poa, za saizi dada.
Safi, naitwa Juliet, sijui mwenzangu naitwa nani?
Oh, mi naitwa Moses.
Sawa kaka, karibu ofisini kwetu. Naona umedamshi mwenyewe.
Asante sana, kawaida Juliet.
Sawa Moses, bye, kazi njema.
Okay, na wewe pia Juliet.
Oh, my sister Lucy, dada mchapakazi, mambo? Poa, vipi mwenzangu? Naona leo umechelewa kazini au huba la asubuhi hilo? Huba nilitoe wapi mwenzangu? I'm single. Single hiyo vipi mwenzangu? Kipindi cha baridi hiki na mvua mvua hii lazima uwe na bebi kitandani. Yaani wewe acha tu da Lucy, na sasa hivi wanaume wamekuwa wajanja. Ila shogangu pale reception saizi mapokezi kumenoga, yani natamani nikae pale pale kutwa nzima nisifanye kazi. Narudia tena, mume wa mtu yule, kuwa makini ndugu yangu. Ah, wapi? Lazima ni uonje ule utamu. Sawa, ngoja mimi nikuache na mihehemko yako.
Bwana mkubwa, jina ninalolifahamu tu mimi la yule binti ni Aisha.
Yaani hivyo hivyo tu Aisha tu basi, hakuna jina lingine la ukoo?
Hapana, mi nalijua hilo hilo tu Aisha. Kule nyumbani kwao sijui walikuwa namuita Aisha Mautamu, ila mi nahisi Aisha ndio jina lake.